Ndugu mtazamaji wa Citizen, Burkina Faso, Mali na Niger zimetangaza kujiondoa rasmi katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC, zikiituhumu mahakama hiyo yenye makao yake mjini The Hague nchini Uholanzi kwa ubaguzi wa haki na kuendesha kile yalichokiita ukoloni mamboleo kupitia sheria za kimataifa. Katika tamko la pamoja lililotolewa siku ya tarehe 22 Septemba chini ya mwamvuli wa Umoja wa Nchi za Sahel AES, mataifa hayo yalisema hatua hiyo inalenga kudai kikamilifu mamlaka yao ya kimataifa. Mahakama hii imeshindwa kushughulikia na kushtaki uhalifu mkubwa wa kivita, mauaji ya halaiki na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Badala yake imekuwa chombo cha kuchagua nani wa kushtakiwa na nani wa kufumbiwa macho, umesema muungano huo. Mataifa hayo matatu yalijiunga na mkataba wa Roma unaounda ICC kati ya mwaka 2000 na mwaka 2004. Hata hivyo, licha ya ushirikiano wao, wamesema mahakama hiyo imejikita zaidi kushughulikia viongozi kutoka bara la Afrika na Asia, huku ikikaa kimya dhidi ya mataifa yenye nguvu duniani kama Ufaransa. Mnamo mwaka 2012, Mali iliripoti hali ya machafuko nchini humo kwa ICC, lakini zaidi ya muongo mmoja baadaye, kesi mbili pekee ndizo zilizofikishwa mbele ya majaji wa mahakama hiyo. Burkina Faso, Mali na Niger zimekuwa zikikabiliana na mashambulizi ya makundi ya wanajihad yenye mahusiano na Al-Qaeda pamoja na Islamic State yani IS kwa miaka mingi. Serikali za kijeshi zinazotawala mataifa hayo sasa zimesema zitaunda mifumo ya kiasili na kusimamia haki na amani baada ya kujiondoa katika mkataba huo wa Roma. Kwa mujibu wa kanuni za ICC, kujiondoa kwa nchi wanachama kunaanza kutekelezwa rasmi baada ya mwaka mmoja tangu Umoja wa Mataifa kupokea taarifa rasmi ya maandishi. Hatua hii imekuja baada ya nchi hizo tatu kujiondoa pia katika Jumuiya ya Uchumi wa Mataifa ya Afrika Magharibi yani ECOWAS mapema Januari, zikidai kuwa umoja huo unadhoofisha uhuru wao na kutumiwa na mataifa ya kigeni hususan Ufaransa. Uamuzi wa Burkina Faso, Mali na Niger kujiondoa katika ICC ni ishara ya kupanda kwa hisia za kupinga kile kinachoonekana kama udhibiti wa kisheria kutoka nje barani Afrika. Hatua hii inaweza kuathiri si tu nafasi ya ICC barani Afrika, bali pia mjadala mpana kuhusu usawa wa haki za kimataifa kwa nchi za Afrika. Kwa mataifa haya ya Sahel, kujiondoa ni tangazo la kujitegemea na kusimamia mustakabali wao bila utegemezi wa taasisi ambazo wanaziona kama chombo cha kisiasa cha mataifa yenye nguvu kama Ufaransa. Hata hivyo, changamoto kubwa itakuwa jinsi mifumo yao ya ndani itakavyoweza kuhakikisha haki, usawa na uwajibikaji bila kupoteza imani ya wananchi. Kwa bara zima la Afrika, hatua hii ni funzo linaloibua maswali makubwa. Je, haki ya kimataifa inatenda kwa usawa au inabaki kuwa chombo cha wenye nguvu dhidi ya wasio na nguvu? Katika ulimwengu unaobadilika kila dakika, Citizen inakusogezea taarifa zilizo muhimu kutoka kwenye vyanzo vya uhakika kwa mitazamo ya kina na kwa lugha inayoeleweka. Hii ndiyo sauti ya mabadiliko. Hii ndiyo Citizen. Ndugu mtazamaji wa Citizen, tunaendelea kukukumbusha kufuatilia taarifa mbalimbali kutoka pande mbalimbali za dunia, huku ukitoa maoni katika ukurasa wetu wa comment section.